Nafasi hii kutoa tu rai kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi, na hapa naongea nyinyi wanahabari, na imani sauti hii itafika parefu. Dodoma ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita imechukua hatua kubwa sana za kupaisha hadhi ya jiji letu, na maendeleo haya hayafanyiki hewani. Kwa hiyo yako maeneo tuna utoaji wa ardhi kupisha miradi ya maendeleo. Sasa inavyokuja na kwenye ongezeko la watu kwenye msafara wa mamba, kenge pia hawakosekani. Inawezekana hapa na pale haki za watu zikafunywa, zikakanyagwa au zisihifadhiwe. Na kwa hiyo maonesho haya yamekuja katika wakati mwafaka. Narejea kuwapongeza tume kwa kufikisha miaka 20, miongo miwili, lakini pia narejea kusema sasa wananchi wajitokeze kwa wingi kujifunza kuhusu shughuli za tume na wadau kwenye sekta hii ya kutoa haki wanaoshirikiana na tume, ili waweze kufahamu haki zao mbalimbali, kufahamu taasisi gani na wadau gani wanaweza wakawasaidia kwenye kuzidai hizo haki, lakini pia kupewa ufafanuzi wa masuala mengine na malalamiko ambayo otherwise wanakosa tu uelewa, wanadhani ni hoja lakini pengine sio hoja. Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi niweze kuyasema haya, lakini pia niwapongeze kwa dhati tume na wadau wote ambao wako hapa wakifanya haya maonesho, wote katika ujumla wao, sekta za umma na sekta binafsi. Nimeona washiriki hapo wanaotoka Shinyanga, wanaotoka Mwanza, wengine wanatoka mkoani Dar es Salaam, sio jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunawakaribisha Dodoma na tunapongeza sana kwamba wamekuja kuunga mkono azma hii ya tume kushirikia miaka yao 20 kwa kufanya maadhimisho haya.
Kuadhimisha miaka 20 ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Tanzania. Ni kwamba kwanza niseme kwamba tunawashukuru Watanzania wameitikia vizuri, wananchi hasa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla wanafika kwenye mabanda haya kupata huduma mbalimbali. Hili ni suala la msingi sana, na ni kwamba haki za binadamu sisi tunasema kwamba kuweza kuzielewa haki za binadamu ni muhimu sana, ni jambo muhimu sana. Hasa kufika kwao katika mabanda haya ambalo kuonana na taasisi hizi na kupata elimu na kupata huduma ni njia mojawapo ya kupelekea uhifadhi wa haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo jambo la kwanza, haki za binadamu ni kupata uelewa, na wananchi wamekuwa wanafuatilia, wanakuja kwenye mabanda yetu, wanahusiana moja kwa moja na haki za binadamu, lakini yale mengine ambayo yanahusiana na haki za binadamu katika kupata taaluma na katika vitu vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuja kwao, kufika hapa, kuulizia masuala mbalimbali kwa kupata elimu, lakini kuwasilisha malalamiko yao. Haki za binadamu ni sawa sawa tusema vile kama mtoto anavolia kutaka mama yake ampe chakula. Ni kwamba haki za binadamu huwezi kukaa nyumbani tukasema unataka haki yako uipate. Tunasema kwenye msemo wa haki za binadamu tunasema kwamba maziwa anapewa mtoto ambaye analia. Kwa hiyo mtu akiwa na tatizo lake si kulikalia tu, ni kufika kwenye maeneo ambazo zipo taasisi ambazo zimepewa mamlaka ya kushughulikia haki za binadamu na kuweza kuwasilisha masuala yake, malalamiko yake ili kupata ufumbuzi. Kwa hiyo
Ofisi ya Taifa Mashtaka inachukua jukumu hilo kupitia kazi mbalimbali ambazo inafanya. Kwa mfano, kuendesha mashtaka yote nchini Tanzania, na inapokuwa inaendesha mashtaka inazingatia kauli mbiu ya ofisi kwamba lazima tuendeshe mashtaka kwa kuzingatia haki na kwa kuzingatia haki, lakini kwa kutumia sheria zote ambazo zinamlinda huyu mtu ambaye tunashughulika naye. Lakini pia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kutekeleza jukumu lake la kikatiba inashirikiana na vyombo vyote ambavyo vinasimamia haki jinai. Kwa mfano, mkurugenzi wa mashtaka ana mamlaka kisheria ya kuanzisha jukwaa la haki jinai. Kwa hiyo kupitia jukwaa la haki jinai, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inaitisha jukwaa la haki jinai kwa kushirikiana na vyombo vyote vya chunguzi ili waweze kujadili changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika kuendesha mashauri ya jinai nchini Tanzania. Kwa hiyo kupitia jukwaa hilo utakuta ni wadau mbalimbali ikiwemo TAKUKURU ni memba wa hilo jukwaa. Kwa hiyo wanakuwa wanakuja wanaongea masuala ya haki jinai, changamoto zinazopatikana wakati wa kushughulikia hiyo haki jinai kwa wananchi, lakini pia na kuweka mikakati namna gani ya kutatua hizo changamoto ambazo zinajitokeza pindi ambapo tunasimamia haki za wananchi wa Tanzania.
Za binadamu. Tumeshiriki katika banda hili kwa ajili ya kuitangaza ofisi yetu.
Na ofisi hii ilianzishwa rasmi kupitia tangazo la serikali namba 49 la mwaka 2018 ambayo iko chini ya mkurugenzi wa mashtaka na anafanya wajibu wake kupitia ibara ya 59 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majukumu yetu kwa ujumla wake ni kufungua mashtaka pamoja na kuendesha mashtaka katika mahakama za Tanzania. Ofisi hii ipo katika mikoa yote nchini Tanzania, lakini pia tupo katika wilaya 17 nchini Tanzania. Pamoja na kuendesha mashtaka, lakini pia tunaratibu upelelezi katika vyombo chunguzi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha haki inapatikana kwa pande zote mbili, kwa maana kwa mshtakiwa pamoja na ambaye anakuwa amefanyiwa tukio. Na ofisi yetu ni mdau mkubwa sana katika kuzingatia haki za binadamu, na katika kufanya hilo huwa tuna taratibu ya kutembelea magereza na vituo mbalimbali vya polisi kukagua mahabusu, ikiwemo na kuwaachia washtakiwa mbalimbali ambao wanakutwa na makosa ambayo ushahidi unakuwa haujakamilika. Kwa hiyo ni wadau wakuu kabisa katika kuzingatia haki ya binadamu inapatikana. Karibu sana katika banda letu.